Dozen Selection.
Kwa nini unasema wewe ni bora zaidi ya Miquissone? Kwa sababu nimekufananisha wewe uchezaji wako wa Miquissone na kwako unafanana, lakini ukasema ni bora zaidi ya Miquissone. Kwa nini?
Inabidi ujue pia kuwa wakati umeniona nilikuwa nimeshaacha mpira. Yaani wewe umeniona mimi nimeshaacha mpira lakini umenifananisha na Miquissone. So utagundua kuwa mimi nilikuwa bora sana wakati nacheza mpira kuliko Miquissone. Yeah.
Sawa. Kiwango cha Miquissone unakionaje? Ni mchezaji ambaye anastahili kubaki Simba au inakuwaje?
Hastahili kubaki Simba. Hata mimi mwenyewe nilikuwa sistahili kubaki timu yoyote. Nilikuwa natakiwa niende nikacheze timu kubwa zaidi. Kwa sababu unajua watu ambao tunabarikiwaga kuchezea mguu wa kushoto. Of course mimi napiga miguu yote lakini zaidi ni mguu wa kushoto. Tunakuwaga wachache lakini tukiwa tunachezea mguu wa kushoto tunakuwa tunatisha sana. So mimi ninavyoona Miquissone, yani ni mchezaji ambaye kweli sioni kama anastahili kubaki Simba. Umenielewa? Yani yule jamaa ilibidi akacheze na viwango sawa na wenzie huko sehemu nyingine, kwamba ukikutana na namba 2 hatari, namba 7 hatari, namba 10 hatari, namba ngapi hatari. Kwa hiyo sioni kama anastahili, aondoke tu.
Okay. Sawa, mpira uliacha lini?
Sio kwa sababu nipo Yanga, ila nafikiri aondoke Simba.
Okay, hivi mpira uliacha lini?
Mpira niliacha muda mrefu kidogo.
Mwaka gani?
Nakumbuka ilikuwa mwaka 2015 au 16. Sana sana 15, 16, 17, wakati nimetoa wimbo wangu wa Star 16 nilikuwa naendelea kucheza ndondo tu kwa ajili ya kuweza kupata pesa ya kujikimu. Umenielewa? Kwa sababu muziki ulikuwa hujachanganya, lakini mpira nimeacha, ila naendelea kufanya ndondo ili niweze kupata zile hela ambazo nilikuwa napata 20,000, 15,000 za ndondo. Kwa hiyo mwaka 2015 ndo niliacha rasmi mpira.
Okay. Okay. Sasa hivi haikuwahi kutokea timu kubwa ikahitaji uhitaji wako kwenye timu hiyo yani?
Yeah.
Haijatokea kitu?
Mimi niliwahi kusajiliwa Majimaji, ni timu kubwa sana. Imecheza ligi kuu, nimewahi kusajiliwa Majimaji, sio kwamba kisa ya nyumbani, lakini mimi niliwahi kuchukuliwa kupelekwa Yanga B, umenielewa?
Okay.
Na Emmanuel, kuna mtu mmoja sitomsahau, Emmanuel Kasembe. Tena yeye alinitoa mkoani kwetu, aliona kipaji changu akaona huyu mtu sio wa kawaida, akanilipia nauli mzee. Tena ilikuwaga flight hiyo mzee. Nikala flight mara yangu ya kwanza mpaka town. Umenielewa? Kwa ajili ya Yanga B. Lakini kitu kilichokuja kutokea ni kwamba nimeenda mazoezini, nakumbuka tunaenda kufanyia mazoezi uwanja wa, kuna shule moja iko kama unaenda Kariakoo Fire, maeneo ya Fire pale, shule gani ile wanavaa visketi vya rangi, shule naisahau ile.
Hiyo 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 jamaa.
Ndo Jangwani, safi sana. Pale ndo tulikuwa tunaenda kufanya mazoezi kwa ajili, kwa sababu pale tulikuwa tunakutana na wachezaji wengi sana wakali, tunafanya mazoezi, makocha wanakuja wanaangalia, huyu hatari, huyu hatari. So nilipelekwa pale pia, ndo nilipovunjikia mguu, na hapo hapo nikaona mambo ya mpira niache, na nilivunjika sehemu mbaya sana kwenye kifundo cha mguu, ikanilazimu nikae miaka 2 bila kugusa mpira.